Baby Meli yuko live, mwache.
Kisugu ana jambo gani? Anachanganya.
Una ajenda gani? Bwana vipi ndugu yangu?
Niambie. Safi.
Hongereni kwa alama tatu za leo.
Tunashukuru. Cha kwanza tumepata pointi tatu muhimu mbele ya Singida, timu ambayo huwaga ngumu sana kupata matokeo mbele yake, lakini leo tumecheza mchezo uliokuwa mzuri, tumetengeneza nafasi, tumeweza kushinda goli mbili. Japo haikuwa dhamira, kwa sababu unapokutana na timu ambayo inakusumbua sana, muhimu uifunge goli nyingi. Lakini yote kwa yote tumepambana na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda.
Bado gepu ni lile lile, alama mbili. Matumaini ya ubingwa yapo ama mjipange msimu ujao?
Yaani ngoja tumalize kwanza mechi ya mwisho, ila matumaini ni madogo sana. Kila mtu ashinde mechi zake. Tunaamini kwamba kwa mchezo uliobaki sidhani kama kuna lolote linaweza kutokea, kwa asilimia chache mno.
Labda miujiza. Lakini mpira ni mchezo wa miujiza, Baby Meli.
Na unadunda na kiwanja hichi ni kigumu, lolote linaweza kutokea.
Linaweza kutokea.
Yeah.
Unamzungumziaje Kibisawala ambaye mpaka hivi sasa yeye ndio top assist kwa msimu huu?
Nafikiri Kibisawala ndo man of the match. Ni mchezaji ambaye kwanza wana Simba tunamhitaji na tulimhitaji kwa muda mrefu. Mchezaji ambaye alikuwa anazungumziwa mengi kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu ulivyoanza. Japo hakuanza vizuri sana, lakini alikuwa na mwendelezo uliokuwa mzuri. Ndio maana unaona leo hii anaenda kuibuka man of the match na anaenda kuwa mfungaji bora wa magoli, I mean, si ndio anaongoza? Ehe, kwa hiyo tunajivunia na tunafurahishwa na kitu kama hichi kwake, kwa sababu ni mchezaji ambaye tuna matumaini makubwa kwake na ana performance kubwa, na naamini kwamba Kibisawala akitulia ndani ya 18 ni mchezaji ambaye atatufungia magoli mengi sana. Ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kuassist na ana uwezo wa kufunga. Na sio striker, yule ni winger.
Winga, lakini anacheza kama false number 9
Yeah. Ehe, tena namba 9 ya kusimama katikati.
katikati.
Lakini anaanzia nyuma, anacheza pembeni, anacheza kati na magoli anafunga. Yeah.
Watani wanatamba wanasema kwamba Young Africa inakuwa ni timu kama sio ya pili ya tatu kufunga hat-trick katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa mnyama mambo bado ni magumu.
Ya, kiukweli kwa kufunga hat-trick kwa msimu huu imekuwa ni ngumu kwetu. Na hii yote ni kwamba tunakutana na mechi zilizokuwa ngumu, tunakutana na timu shindani kwetu, na ndio maana unaona tunaweza kukosa. Hata ukizingatia mchezo wa leo, mwamuzi hakuwa sana fair kwenye uamuzi wake ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinatunyima hat-trick kwa wachezaji wetu. Lakini hapana shaka bado tunapambana na tunaamini timu bora, timu nzuri haifungi magoli ya kubebwa, haifungi magoli ya kusaidiwa. Inafunga kwa uwezo wake. Ndio maana unaona magoli tunafunga ni magoli bora, ikiwemo goli la Chama bado linatembea katika CAF na FIFA kwa ujumla. Mpaka leo hii sijaona kwenye kombe la dunia.
Na Puskas
Yes, kwenye kombe la dunia sijaona goli bora kama la Clatous Chota Chama.
kombe la dunia ili FIFA World Cup.
Ili ambalo liweka kabisa wafanyakazi wa Azam.
Ah, Baby Meli. Hata la Ronaldo.
La Ronaldo bado, la Chama ni lile ni tikitaka mama. Uliona kuna mtu kabinyuka, lile ni hatari.
Unasema kweli? Lakini anasema role model wa lile goli ni Ronaldo.
Ronaldo mwenyewe alilipigia saluti. Lakini Ronaldo hajalifunga. Ni Ronaldo kwa magoli ya nyuma.
Ya miaka ile.
So kwa hili la juzi kati tuliomfunga mtani wetu. Kwa hiyo inatupa morali kubwa, ndio maana unaona bado hatujapata hat-trick. Michezo yetu ni migumu, michezo yetu kwetu ni kama final. Ndio maana unaona bado tunafunga magoli ya ushindani.